Naam, hali gani na habari za wakati huu mtazamaji wetu wa NYTV, uko nami Messi Malio. Siku ya leo mtazamaji, tuko maeneo ya Gongo la Mboto katika chuo cha Kampala, tukiwa tumemtembelea mtumishi wa Mungu Mchungaji Joseph Masegela. Mtumishi wa Mungu huyu ambaye katika ndoa yake amekaa miaka 18 toka wameoana bila kupata mtoto. Ni mengi ambayo watakuwa wamepitia kwa kipindi hicho kigumu ambacho walikuwa hawana mtoto. Kama unavyojua ndoa ni watoto, baraka ya watoto katika ndoa ni moja ya jambo moja kubwa sana na la baraka. Ndoa inapopitia wakati mgumu wa kukosa watoto, unajua kuna wakati mwingine kunakuwa na hadha ambazo unazipata kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki, naye akiwa ni mtumishi wa Mungu pia ambaye anatakiwa kuwatia moyo kwa ajili ya jambo hili, lakini na yeye lilimpata. Leo, siku ya leo mtazamaji, akiwa anasherekea siku ya ni anniversary ya ndoa ya miaka 40 toka wameoana. Tutakwenda kuzungumza naye mchungaji huyu atakao na mengi ya kutueleza ya ushuhuda kupitia kipindi hicho chote ambacho amekuwepo kwenye ndoa bila mtoto. Lakini pia tutapata kuzungumza na mama mchungaji, tutazungumza pia na mtoto wake. Mungu amembariki, anao watoto na watoto wawili, tutazungumza nao. Yuko mkaka mkubwa bonge kabisa, utaweza kwenda kumuona mwenyewe, lakini pia utamsikia atatuambia kuhusiana na baraka hizi ambazo zilipatikana katika familia yao. Ni mengi ambayo waliyapitia, lakini ni furaha pia baada ya kipindi hicho chote na Mungu kuweza kuwabariki. Ungana nasi NYTV ili uweze kuhabarika zaidi kuhusiana na ushuhuda mkubwa kutoka kwa mtumishi wa Mungu huyo. Na mtazamaji, tayari tumekwisha kufika kwa mtumishi wa Mungu mchungaji, tuko naye hapa. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina.
Tumefurahi kufika nyumbani kwako na pia kutambua mengi pengine ya ushuhuda ulionayo.
Amina. Mungu abariki. Karibu sana.
Tusikie sasa kutoka kwako mchungaji. Najua leo mnasherehekea miaka 40 ya ndoa, lakini ndani ya hiyo miaka 40 ninaamini kuna ushuhuda mkubwa ambao mtazamaji ambaye anatutazama atapenda kuusikia. Katika ndoa mmekaa miaka 18 bila kupata watoto. Tunapenda kusikia historia yenu ilikoanzia na mpaka kufikia hapo ambapo Mungu alikuja kuwabariki.
Tunamshukuru Mungu tangu tumeoana tarehe ile ya 11 mwezi wa 10 mwaka 1981, ni kweli tukamngoja Bwana miaka 17 mizima, na mwaka 18 tukapata mtoto wa kiume aitwaye Obed Joseph Masegela ambaye sasa hivi amemaliza chuo pharmacy pale St. John Dodoma. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, lakini pia tunakumbuka Bwana ametulinda na kututunza toka mwaka huo mpaka mwaka huu, miaka 40 ya ndoa. Tarehe 11 mwaka huu 2021 tumetimiza miaka 40 ya ndoa. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake, kwa sababu changamoto zimekuwa nyingi tangu tumeoana, lakini Bwana amekuwa upande wetu, ametupigania. Kwa hiyo tumeona hatuna budi tujae shukrani kwanza kwa wokovu, maana nawaza kama singekuwa Yesu inawezekana unaondoka nje ya ndoa, mwingine amezaa nje, mwingine hivi. Tumeona changamoto za ndoa za wapendwa, hata mtu yote tu utakuta wameachana, inawezekana sio sababu ya mtoto, lakini matatizo madogo madogo. Lakini Mungu ametutunza mpaka tumefikia sasa miaka 40 ya ndoa. Kwa hiyo tumeona tumshukuru Mungu kwa kualika marafiki zetu watusaidie kumshukuru Mungu. Peke yetu tuliona kwamba hatuwezi. Lakini pia namba 2, tumeona tumshukuru Mungu, mke wangu ameshastaafu, amefikisha miaka 60, tarehe 26 mwezi uliopita, mwezi wa 9, miaka 60 tayari ameshastaafu. Lakini tunamshukuru Mungu sana, amemlinda, amemtunza. Kuna kutumbuliwa, kuna hivi na hivi, lakini Bwana amemtetea, amemaliza vizuri. Lakini pia tumekuwa na kanisa letu muda mrefu hatujaezeka. Mungu ametujalia, tumeezeka. Tumeona mambo matatu haya ya muhimu sana kumshukuru Mungu pamoja na marafiki zetu Na tunaamini Mungu atajisikia vizuri tunapompa shukurani. Amen.
Ndani ya miaka 40 baba, ni miaka mingi ya kutosha. Kuna vitu gani ambavyo unavi experience kwenye ndoa na ukikompea na maisha ya sasa hivi, ndoa za sasa hivi ambazo zimekuwa na changamoto nyingi sana?
Mambo ambayo nimeona yanaweza kasaidia mtu kudumu kwenye ndoa. Kwanza uwe umekutana vizuri na Yesu Kristo kibinafsi, maisha yako uone uthamani wa Yesu ni wa thamani kuliko ndoa. Yesu akasema mtu akitaka kunifuata abebe msalaba kila siku anifuate, ajikane hata mwenyewe. Yaani maana awe tayari atakufa kwa ajili ya Kristo. Kwa ukishajua Yesu ni wa thamani, ndoa namba 2, Mungu anakujalia uvumilivu, tunda la Roho, utashinda tu unapopitia kwenye changamoto nyingi. Na nilipokuwa napitia kwenye changamoto hizo, kwa kweli niseme wazi, utakuta changamoto nyingi zinatoka hasa kwa wapendwa. Wataongea mengi, huyu hawezi kuzaa, huyu atafanyaje hivi na hivi. Lakini kwa kweli wewe hujaa tunda la Roho la uvumilivu, utashinda tu ukiwa na hatima ya kuiona mbingu ya Bwana. Uione mbingu ni ya thamani kuliko vitu vinavyopita hapa. Ndio vinaweza vikasaidia.
Ni ushauri gani ambao unatoa kwa vijana ambao wanakutazama sasa hivi, ambao pengine wamekaa kwenye ndoa kwa miaka mingi? Mwingine labda ana miaka 5 tu lakini ameshaona amechoka kabisa.
Mimi niseme hivi, maombi yangu na maombi ya mke wangu kwa kweli akiwa toka nasoma alisema nipe mtu wa kwenda naye mbinguni. Sasa watu wengine sasa wanaangalia material ya nje, ana kitu gani, amesoma mpaka kidato gani, ana degree ngapi, sina nini. Ni vitu vya ziada sana. Lakini ukimpata mtu wa kwenda naye mbinguni mtafika mbali, kwa sababu nyie ni wapitaji hapa duniani, wenyeji wetu huko mbinguni. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana, kama watakuwa wamekutana na Yesu kisawasawa, hawawezi kuyumba kwenye chaguzi. Wamtegemee Mungu kwamba nipe mtu atokaye kwako Mungu, sio kwa sababu ya wingi wa mali, wingi wa vitu. Wengine wanategemea kabila. Mimi nilipooa kabila lingine walinilani kidogo kule nyumbani, na wakasema ameoa mjanga, na mjanga mtu ambaye sio kabila lako. Lakini kakaangu akasema ameoa kabila lingine, ni kama laana fulani. Na pia tulipopita tena kwenye changamoto ndio ikawa mbaya kabisa. Tadhania watu wengine huko kwao wanaweza kazaa kuliko kabila zingine. Lakini mimi nikaambia brother, mimi na ujuzi mkubwa, na babangu mdogo ameoa mwaka 54, hakupata watoto mpaka amekufa. Sasa ni Mnyakyusa mwenzake, lakini yani hiyo haijalishi. Lakini ukimtegemea Mungu atakutokea tu katika changamoto zozote utakazokuwa unapita. Amina.
Jambo gani ambalo umemjifunza Mungu kwa miaka hii 40 ya ndoa, lakini miaka ile 18 ya kabla ya kupata watoto?
Mimi niseme tu nimejifunza mno kumtegemea Yesu sana. Tumekuwa kwenye huduma ya utumishi nikiwa kama mwana Victory Singers. Tulipokuwa nahudumia Nairobi, Nakuru na penginepo pengi, nilikuwa naona utumishi wa ndani kabisa. Kwa hiyo nasahau kwamba kuna changamoto ninayopitia ya mtoto. Lakini nakumbuka uthamani wa utumishi wangu kwamba uwe ni wa thamani kabisa kuliko kingine ninachopitia. Na kwa jinsi hiyo Mungu alijua ipo siku atanitokea kwa jinsi hii. Amina. Sasa hivi namshukuru Mungu kwamba ameshatujalia watoto wawili. Mmoja amezaliwa mwaka 2000 tarehe 28 Novemba. Huyo wa kwanza ndo alizaliwa 99 tarehe 11 mwezi wa pili. Huyo mwingine ameanza chuo hapa Kampala, ana miaka karibu 7 20 kuelekea 21 hivi. Amina.
Natamani kujua furaha ya kumpata mtoto yule wa kwanza tu, yani ulipopata taarifa hata kwamba mke wako tu tayari ni mjamzito, yani ulilipokeaje?
Jambo hilo mpendwa lilileta kashikashi kanisani. Alipozaliwa Obedi, kwanza yule ujauzito kabla ya kuzaliwa, kikweli tukasema kwa jinsi tulivyo na furaha tufiche kwanza, tukasema tusimwambie mtu. Sasa tumbo likaendelea kukua, jinsi ya kushindwa kukuambia ikawa ngumu. Lakini baadaye pia tukaona hatuwezi kujizuia, ikabidi tuingie ofisini kwa mzee Swai, tukiwa na mama Swai na mimi. Mzee akasema, tukaambia tumeona dalili hivi na hivi, maana vilikuwa vinatokea alafu havitokei. Na baba akasema jamani, mimi sina kawaida ya kukamata matumbo ya watu, lakini kama ni hapa tumboni, kwa kweli tukaruka ruka ofisini huko wote, mama kila mmoja akamshangilia mwenzake.
Na baada ya mtoto kuzaliwa, walizaliwa watoto watano karibu miezi ile ile, na aliyetangaza nakumbuka ni Mchungaji Muro. Akatangaza wa kijana Chacha, akatangaza na wengine, sisi wa kwetu walikuwa wa mwisho. Sasa wakashangaa, mbona huyu wa mwisho anashangiliwa kupita, maana mpaka umeme ukakatika, vyombo kule vikakatika, nikabebwa juju mpaka madhabahuni. Ile furaha ilikuwa kubwa, hatu sijui. Na kwa sababu moyo ulikuwa na shauku kubwa sana, Mungu ikabidi nionye kidogo kwenye maono tu nikiwa nimelala. Unaona, unampenda mtoto wa kwanza na miaka umekaa. Mungu akanionya, ikaonekana kama nimempenda mtoto zaidi kuliko Mungu. Sasa Mungu akanionyesha tu kama amechoma mkuki namna kwa mtoto. Anaambia usimpende mtoto zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo iko hatari pia. Mungu anataka awe wa kwanza kila wakati, hata kama umepitia miaka 20, 40 akatokea, lakini Mungu lazima apewe nafasi ya kwanza.
Barikiwe sana mchungaji.
Mungu akubariki sana. Asante sana.